Nashukuru Bwana, haleluya. Nashukuru pia kwa ajili ya elders ambao wamefika. Mjue sasa mkiniona leo kwanza leo muone Reverend Emmanuel, haleluya. Sijui nitafutiwe ile vitu anavaanga. Aliniambia ndugu yangu ukifika wacha waone Emmanuel. So nitajaribu niongee, nijaribu niongee hata karibu niongee na yeye na kama yeye. Lakini nashukuru, jina ni Evangelist Patrick Gishio. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Haleluya. Na nilipopata mwaliko huu wa mchungaji nilifurahi na nikasema lazima, hakika lazima nitafika. Na nashukuru sababu kuwapata ni furaha kubwa. Na niliambia mchungaji kitu ya kwanza nitafanya, na pia niliambia Virginia. Nikamwambia kitu ya kwanza nitafanya, si nilikuwa huko tukiruka mwaka. Nataka nijue mimi kama ni nabii wa uongo ama mimi ni nabii wa kweli. Haleluya. Wangapi tulikuwa na wao kesha? Kama ulikuwa huku wakati wa kesha. Sasa na msidanganye. Ujue hii wiki roho hadanganywi. Mkumbuke vile alifanyia Anania na Safira. Mkumbuke. Ikifika ni mambo ya roho hakunanga mchezo. Ambia mwenzako hakuna mchezo. Haya. Mimi nataka nikupe nafasi. Kama Mungu amekutendea huu mwaka kulingana na vile tuliomba hapa tukiruka mwaka. Nataka nikupe, si ni dakika zangu za kuhubiri. Nataka nikupe nafasi kama uko na shuhuda, ile ushuhuda. Na usikuje kusema kuku ilitaka mayai. Usikuje useme kuku zangu iliungua vifaranga zote. Nashukuru Bwana kuna mishono mbili. Na naona kwamba Mungu amenikumbuka. Hata zinataga mayai. Hapana. Ile ushuhuda kama ulikuwa huku wakati wa kesha, nilikwambia Virginia nitafanya analysis. Kama uko na ushuhuda kuja useme uliomba evangelist na Mungu alifanya hii na hii, na ikuwe ni ushuhuda strong. Bwana asifiwe sana. Aya, mpatie mic. Ni vizuri at times wakati kama huu we do something we call yes. Amen.
Kana cũcũ wa ciana cia Sunday School Parish ng'ima, ĩtiguo? Mwathani agocwo. Nĩ ngenete nĩ ũguo mũtungatĩri arauga, tondũ niĩ ihinda rĩrĩa twarĩ gũkũ nĩ ndahoire ngiuga ministry ya ciana gũkũ thĩinĩ wa parish itũ, o kanitha o kanitha nginya Rũika, nĩyo ndaririkanaga mũno ĩrĩa ya kĩrĩma, o kanitha ĩgĩe na arimũ a kũigana na tũgĩe na ciana nginya andũ a makanitha moragie ciumĩte kũ. Nĩ nyonete Roimen, ndĩrarĩ Rũtĩpĩci Sunday ndĩrona, nĩ nyonete Ororera na Mlimani mami witũ nĩ njiguĩte ũrĩa mwĩkĩte, ona gũkũ gwitũ Kiserian. Rekei ciana ciũke kũrĩ Ngai. Ndambĩrĩirie gũthomithia 1983 gũkũ, na ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ o mwarimũ. Rekei ciana ciũke kũrĩ Ngai, ciamenya Ngai ona twakũra, ndĩ na mĩaka 64 rĩu, nĩ makarũgama maugage marĩ na cũcũ wao, ona ingĩ gũkũ ndanamathomithia na mena ciana. Nĩ nyonete ũtugi wa Ngai. Amen.
Tumpigie shosho Asia na makofi, si ndio? Hiyo ni ushuhuda pia, si ndio? Nani mwingine mmoja sasa nihubiri. Kama ulikuwa hapa wakati wa kesha na Jehova agĩka ukawĩre andũ aya.
Praise Jesus. Bwana asifiwe. Mimi kwa hakika nilimuona hivi na maitho oguo, kwa maana tulikuwa na auntie yetu alikuwa mgonjwa na alikuwa na brain tumor. And as we testify now and I stand here, alifanyiwa operation ikatolewa, na saa hii tunaongea anatembea na miguu yake.
Glory to God. Hallelujah. The Bible says they overcame by the testimony of the year. Hiyo ni kali. Mtu mwingine mmoja, hiyo ni kali. Hiyo ni kali. Mungu alitenda. Ulikuja kesha, ukaamini na tukaomba na ukasikia neno. Ha, na Mungu amefanya. Mwingine mmoja. Unajua siku unakujaga na hujai kuwa na ushuhuda. Good. Tumpigie makofi, tumpigie makofi. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Naitwa Lucy Njeri na nimeokoka. Nimekuja kushuhudia Bwana. I remember nilikuwa nimekaa hapa na kuna jambo niliambia Mungu kwa ajili ya msichana wangu. My firstborn ako 24 years, na mahali alikuwa anafanya kazi nilikuwa namuombea apate promotion. Bwana Yesu asifiwe. Na saa hii venye tunaongea alipewa promotion na akaenda kwa ofisi kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. We give God all the glory.
Glory to God. Hallelujah. Lazima wakati mwingine sijui kwa nini, unajua hii wiki, hii ni wiki ya roho. Hallelujah. Na ujue ikiwa ni ya roho, ni kiroho, mnakubalia roho atawale. Bwana asifiwe. Mna hata kama mko na ile mpangilio na mtaratara, mnasema roho anasema nini? Bwana asifiwe sana. Thank you, and we want to trust ya kwamba tunapoendelea kuna mambo mengi ambayo Bwana atatenda. Hallelujah. Na wewe ambao umeogopa, kuna watu hapo wameogopa kusema. Hallelujah. Ukaogopa juu ulisikia ukitoa ushuhuda unaweza rogwa. Urogwe na nani na uko kanisani? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningetaka leo tuweze kuendelea vizuri, na najua ya kwamba tumebarikiwa na Bwana. Tumekuja na ndugu yangu hapa naitwa Boni Mutugi. Boni Mutugi ni wa kutoka Kirinyaga, lakini tunahudumu na yeye PCEA Dandora Parish. Anakuanga worship coordinator wa parish yetu na pia presbytery yetu ya Nairobi South. Bwana asifiwe. Na ninatumai Mungu akimpea nafasi tutakuja na yeye kesho na tukuje na yeye Saturday. Bwana asifiwe. Haikuwa kusudi letu Virginia tuchelewe. Nimekwambia mimi bado si nilitabiria nikiwa hapa. Bwana asifiwe. Ni Roho ananiambia clearance ndio inafanywa in the name of Jesus. Haya, kuna Mungu ambaye anaweza akatenda. Hallelujah. And coincidentally Mungu jana alinipea a taste of the blessing that is to come. Unajua ilifika mahali akamweka Musa akamwambia, hebu rusha macho, unaona huko ndio watafika lakini hutafika juu hujaamini. Jana PK, jana nimeenda stage ya kwetu. Pale pale nikapata, mimi sijaipata Prado ikibeba matatu na ilikuwa KDK. Nikasikia 70 70, watu wanakuja wamepita why abduction. Ai, mimi nikaenda nikauliza makanga, are you serious? Are you serious? Akaniambia ni 70, ni 70. Bosi, hii ni 70. Nikaangalia ndani nikaona ni wanaume watatu. Ai, ai, ai. Kitu inaniambia. Lakini nikajisa, nikuamini. Kaambia Mungu hapa nikuamini. Unajua niliingia back left. Prado ni mpya, ndugu yangu. Nikasema Mungu, si nilikwambia hii? Niko ndani na nalipishwa 70. Lakini nikatumia bibi yangu kitu inaitwa life location. Nikamwambia nimepanda matatu lakini ni Prado. Mke wangu ninakupenda na watoto ninawapenda. Lakini niko kwa Prado. Akaniambia Prado ya nani pato? Inabeba matatu. Guy mwadhani ulisikia wapi matatu iki? A true story ya jana. Lakini ilinipeleka hadi nyumbani. Niliposhuka nikasema, hey, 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 hey. Nikaambia Mungu, is this a taste of the heavenly banquet? Mungu, kweli ahadi zako ni za milele. Wewe ambao umekuja wiki hii, ahadi za Bwana ni za milele. Praise be to God. Na uinue imani yako pasipo kutingizika. Uinue imani yako kwa Bwana na useme kama amenena atatenda. Isikuwe ni mkutano wa kawaida. Hey! Isikuwe ni mkutano na msikuwe washirika wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Because God can do what no man can do. Huyu Mungu anaweza akatenda ambacho mwanadamu hawezi akatenda. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani ya kwamba Mungu atatubariki. And you have a very nice theme. Na leo nataka tuchabue theme kidogo. Hallelujah. Si Mungu ni mwaminifu. Ni mimi huku leo, kesho hadi Sunday. Ndiraikara gũkũ nginya Sunday. Bwana asifiwe. Rĩu haha nĩ harĩa Jesu aigaga thiĩ wĩre mbwa icio ndĩ gũkũ nginya matukũ igana. Huyu Mungu ni mwaminifu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ambacho linanifurahisha ni kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo Mungu atatenda. Huu mkutano si wa kawaida. Jambo ni kidogo, pole pole tu. Praise be to God. Huu mkutano si wa kawaida. Huu ni mkutano ambao Roho mwenyewe atanena. Kuna wengine hapa, praise and worship, you be prepared. Kuna moto utashuka mkiwa kwa madhabahu. Haitakuwa ati mchungaji agojewe ndio aombee watu. Itafika mahali mkiabudu mahala hapa, Roho atembee na afanye kazi yake kulingana na venye angetaka. Kwaya mkiwa hapa, Roho washuke. Ukiwa kwenye kiti ambacho umeketi, Roho atembee. Hutagojea kuambiwa. Gũtirĩ gĩa gweterera kũmakio. Gũtirĩ gĩa gũtarĩra Roho. In 3, 2, 1. Bo, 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 bo. Ukubalie Roho atembee kadri ya mapenzi yake. Unajua, nakumbuka kuna wakati nikiwa Dandora, mchungaji Harrison, Bishop Harrison Ng'ang'a akaleta mkutano Dandora Primary School, mkutano wa Injili. Jioni nikatokea nikasema lazima niingie huu mkutano kabla hawajatoka. Sababu mimi sinanga mipaka, nasemanga I am beyond religion and denomination. Hallelujah. Nikaenda katika ule mkutano akiwa peke yangu, nikaenda nikaketi huko nyuma. Ambapo nilienda nikaketi, nikasikia aina ni jioni. Nikasikia joto, nikaanza kusweat. Nikaambia dada aliyekuwa karibu na mimi, ai, kwa nini kuna joto hivyo? Wakati huo huo mchungaji Harrison akaitana watu waombewe. Watu walipotokea kuombewa, huyu mama aliporudi kuketi karibu na mimi, nikamuuliza, unahisi joto? Akaniambia hapana. Nikamwambia mimi ninasikia moto. Ninasikia moto. Akaniambia ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Na sikuwa nimeenda kuombewa. Mimi sikuwa nimetokea kwa altar. The Holy Spirit manifested himself. Hata na nikufika tu nimefika. I pray ya kwamba na utamani na uombe usitoke kwa mkutano huu kama hujatembelewa, na kutembelewa itakuwa unique. Kore megucererwo. Woo! Nĩ kũrĩ megũcererwo magwethe. Nĩ kũrĩ megũcererwo mawonaga mũndũ arainaina ũguo na ndarahota kwaria. Ũngĩacererwo, he is groaning in pain and you cannot be able to explain. Let me tell you, usikope mtu. Huu mkutano ni wa roho. Kuna wengine hata roho anaweza shuka juu yako ucheke. Ucheke, uanze kucheka. Unajua nilienda mkutano mwingine Botige Boni. Nilienda mkutano mwingine Thika, mahali ambapo mchungaji Delito amekufa wakati wa JK. Nikiwa katika madhabahu nikahubiri. Kuna msichana alikuwa ametoka CAC Insurance. Akakuja katika ule mkutano. Wao walikuwa wamekuja kuuza nini? Msichana kumbe alikuwa akivuja damu bila kuacha. Oiraga thakame ĩtegũtiga. Ĩndo akĩona mahinda maya. Do you know what? Nikiwa katika madhabahu sikuwa nimeombea mtu. Lakini tulikuwa tunaendelea na injili. The Holy Spirit decided to visit her. Huyo msichana ndiye alikuwa ananiandikia, alikuwa ananiambia vile tu ulikuwa ukihubiri ndio nilipona. Damu iliacha kutoka, nika confirm, na hadi wa leo ikaacha na ikaacha. Unajua, once the Holy Spirit decides to visit you, kuna baadhi ya mambo mtaenda nyumbani mupate mambo imetendeka. Mkiwa hapa hapa, roho hana mipaka, mambo iwe imetendeka. In the name. Isikuwe huu ni mkutano wa kawaida ati mumezoea. Hey, doka, toka. Ni mwamenyerire kau. Ona kara ndekioje. Listen to me. Listen and listen carefully. Open up to the Holy Ghost. Na nitawafundisha kabla ya Sunday, nitakuwa nimewafundisha mambo mingi sana ya Roho Mtakatifu. Atakavyonifundisha niwafundishe. Because he's the counselor.
He is the great teacher. Hallelujah. But today, I want us to concentrate kidogo na restoring the Pentecost fire. When you speak about restoring the Pentecost fire, what do we mean? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo, officially nitafungua mkutano huu wa Pentecost week. Huyu Mungu ni mwaminifu. Kumbe hakuwa anangoja nipate kara. Alikuwa anajua mambo itajipa tu. Huyu Mungu si ni mwaminifu. In a moment baada ya kuhubiri nitafungua mkutano officially. Hallelujah. Mungu naye ni nani? Listen, in 1 Timothy, 2 Timothy, the Bible says, unaweza tuprojectia chapter 1 from verse 3. Tusome hadi mahali ambapo nitafikisha. The Bible says, I thank God whom I serve as my forefathers did, with clear conscience as night and day. Sijui kama unaweza ongeza hii mic kidogo. Niache kuileta kwa mdomo sana. As my hapo sasa. I thank God whom I serve as my forefathers did, with a clear conscience, as night and day I constantly remember you in my prayers, recalling your tears. I long to see you so that I may be filled with joy. I have been reminded of your sincere faith, which first lived in your grandmother Lois and in your mother Eunice. And I am persuaded now lives in you. Hebu sikia hiyo. I have been reminded of your sincere faith. For this reason, listen, this is where our theme is. For this reason, I remind you to fan into flame the gift of God, which is in you, through the laying on of my hands. For God did not give us a spirit of timidity, but a spirit of power, of love, and of self-discipline. Do not be ashamed to testify about our Lord, or ashamed of me, his prisoner. But join with me in suffering for the gospel by the power of God, who has saved us and called us to a holy life, not because of anything we have done, but because of his own purpose and his grace. This grace was given us in Christ Jesus before the beginning of time. But it has now been revealed through the appearing of our Savior Jesus Christ, who has destroyed death and has brought life and immortality to light through the gospel. And of this gospel I was appointed a herald and an apostle and a teacher. And that is why I am suffering as I am. Yet I am not ashamed, because I know whom I have believed, and I'm convinced that he is able to guard what I have entrusted to him for that day. That is the word of the Lord. Huyu ni Paulo alikuwa anaongea na Timothy. Na Timothy, ni vizuri nikukumbushe, alikuwa askofu, a very young bishop. Na Paulo ukiangalia mstari huu wa 6 anamwambia ya kwamba kwa sababu hii ninakukumbusha that you fan, uchoche, fan into flame the gift of God which is in you through the laying of my hands. Timothy alikuwa, naweza sema kama he was a disciple or a son, spiritual son to Apostle Paul. Na wakati huu tayari amefanywa bishop, lakini anakumbushwa na kukumbusha, chochea karama ya Roho Mtakatifu ulioipokea wakati nilikuwekelea mikono. That is probably during the ordination. Hallelujah. Na anamwambia fan into flame. Fan in hurutera. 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 Mwaki wa Roho ndukae gwĩka atĩa?
Turudishie theme, turudishie theme. Hurutira mwaki wake. Hurutira mwaki wa roho. And this week we have come na ili tusome na Roho atusomeshe jinsi ya kuhakikisha kwamba moto wa Roho Mtakatifu utawaka tena. The Holy Spirit is speaking to this parish, Kiserian Parish. Si ndio inaitwa? Rudisha ile picha ilikuwa. Ile picha ilikuwa ya theme, si ndio? Ndio watu waone maandiko iko sawa, watu hii wataelewa. When we speak of fanning into flame and when we speak of Pentecost week, kuna baadhi ya mambo na theme ambayo inatuongoza ni kwamba kurejesha moto wa Roho. Nini hii inafanya Mungu anenee kanisa na aseme lazima turejeshe moto? Hey! Ni kumaanisha there is a possibility ya kwamba kuna wengine wetu moto wa Roho ulizima. Hey! Hey! There is a possibility kuna watu ambao wako katika giza kiroho maana moto wa Roho ulizima. But you see, God is saying restoring Pentecost fire. Hallelujah. We are laying a foundation. Praise be to God. And we will look at this in detail as we progress with our lessons. Hallelujah. But ni kumaanisha kwamba kuna possibility, kuna baadhi ya watu hapa karama zao wakati walipokea Yesu na wakawekelewa mikono walikuwa wamechochewa vizuri, lakini moto ukazimwa. Na moto wako unaweza ukazimwa na baadhi ya mambo tofauti. Kama nini? Watu unaweza ukajizimia moto wa Roho. Haleluya. Ukifuata mapenzi ya mwili, unajua mapenzi ya mwili na mapenzi ya roho ni tofauti. Mwili unatakanga mambo ya dunia sababu mwili ni wa huku duniani. Si ndio, evangelist? Mwili unatakanga mambo ya mwili, ndio unataka pombe. Kuna mtu aliongea mahali akasema atakunywa tu sababu Mungu anatamani roho na pombe inaharibu maini. Si hakuna mahali roho itafanya nini? Huyo ni mtu ambaye ameongozwa na mwili. Ucio nĩ mũndũ ũtongoretio nĩ kĩ? Nĩ mwĩrĩ. Na mwĩrĩ na kwenda kwaguo. Mwĩrĩ na kwenda kwaguo. Kinyia hau. Unajua ukifuata mwili sana na utii mapenzi ya mwili, mwili huwa unazima moto wa roho ndani yako. Haleluya. Na ndio unaona Paulo anaambia Timotheo usiaibike kwa ajili ya huduma. Mũndũ ũrainaga atekũmaka ararũgagĩra Ngai ũguo thĩinĩ wa roho. Tũgatiga mothe. Mwĩrĩ ũkanjia kũmũingĩra akanjia kũina ũguo. Tũgatiga mothe. Na ti kũrwara arwara. Unajua the good thing, tuambiane ukweli. Ulikuwa unakuja maombi rakakaka sheteke mahande. Then all of a sudden mapenzi ya mwili ukenda toro. Unapata mtu anagonga ugali kafagara akijiwekelea hivi, zile ndimi zinatembea huko, mnajua. Hallelujah, Virginia. Lazima tulizane kwa nini Mungu katika hii parokia Mungu amewapatia mawazo haya. Ni kwa sababu anajua hapa kuna majemedari wa vita, kuna majemedari wa kisiasa, lakini wamelala, wamezima moto. Ũrĩa ũcio ũngĩ nĩ ũtũirie mwaki. Hey, hey, nĩ mwaki wa roho ndũkwenda kũhorio. You remember that song? Mapenzi ya mwili inafanya moto Uzimike. A good praise and worshiper ambaye alikuwa na kibali. Baada ya Mungu kumuinua kidogo tu, na hajaibisha sana, ni huku tu Kiserian. Hajaenda bali. Si bali. Na mkubali niwasomeshe. Sijui ni kwa nini Roho aliambia mchungaji wenu ni mimi nakuja. I don't know why. But lazima kama kuna baadhi ya mambo ambayo tumefanya Roho akasirike na ondoke kanisani. Hallelujah. Can you imagine? Tare renge mũtungatĩri athĩnjĩirwo kanitha. Moderator aratwĩrire no ũmwe tu. Kuna mchungaji tu mmoja alikuwa amekatakatwa na maumau na haikuwa ndani ya kanisa. Lakini round hii church watu wamejaa ngori. Ni mbaya. Since when ukasikia mchungaji anachinjiwa katika madhabahu, holy ground, anachinjwa kama mnyama? Na niwaambie hivi, unaona hapo mahali mchungaji alichinjiwa, hiyo madhabahu itakuja kuisha. Itaisha hiyo. This is biblical. Hapo. Wewe ngoja tu. This is the right time for the church to come back to its senses. Tuamke kutoka kwa usingizi. Hallelujah. Ikuwe tufike na turudi wakati ambapo Roho anaweza akanena, mwanamke apate maono aende ambie mchungaji, unapangiwa hii, Roho ananiambia siku fulani usikue. No mothe uyu Roho angĩarĩria ũ na arora arĩa arakora maraya matheri kanitha. Allow me to teach. Nini hii nazima moto wa Roho? Nini hii nazima? Mungu akikuja kutafuta mtu ambaye anaweza achilia roho yake, anapata watu ambao wamejaa kiburi. Kiburi. Mwetea. Kiburi baya. Wewe umeimba hapa siku mbili tu. Lakini kiburi iko wapi? Roho hawezi akakutumia. Lakini baada ya hii mkutano tutakuwa tumeambiana 1 2 1 2. Hadi mimi lazima niambiwe kitu na Roho. Usifikirie mimi ndio nimebeba Roho. Hata mimi kuna vitu Roho ataniambia. Kama mimi Bonia naweza kwambia nilikuwa nimeingiwa na ile roho ya timidity. Nataka kuconform tu. Sitaki nikosane na wazee wa kanisa, sitaki watu waniseme sijui nini. Juzi tu Mungu alikuja akaniambia, wewe kuna roho niliyoachilia. Roho ni neema ambayo Mungu aliachilia juu yako wakati uliokoka. Haleluya. Ulipokea Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu, you remember wakati ulikuwa unaogopa dhambi, no rĩ kũrĩ hĩndĩ twahonokete nginya itherũ rĩarĩ itherũ. Niĩ ndirikanaga ngĩhonoka ũguo ũngĩaririe itherũ, Kai Kai, ũngĩaririe itherũ atĩ itherũ ũmake remarks ndĩraigua itiratwarana na Ngai, siwezi nikapelekana na wewe. Na siku hizi, hallelujah. If God is asking us to restore Pentecost fire, ni kumaanisha ya kwamba kuna moto umezimwa, na moto sana sana huwa unazimwa na dhambi. You see, the Holy Spirit, tomorrow we'll talk about now the person, the Holy Spirit now. Today we are just laying a foundation. Hallelujah. You see, the Holy Spirit is grieved by sin. Tigai gũturithia Roho Mũtheru. Tondũ Roho Mũtheru ndareke ũiguano nake na mehia, no mehia rĩu nĩmo tũtuĩte a normal thing in church. Mũndũ nĩ ekũruta ihu na Sunday rĩ kĩahiũrĩtie maburumbanya. Praise God church. Na kĩgongona kĩrĩa ũrarutĩire ndaimono rĩ, You have not even been delivered from that. Na unaambia kanisa inua mikono. Woo! Mundu magainie kurara rumu na muthuri wene. God have mercy. No kayokithia haha. Shuka roho. Ona ndangĩkuhĩrĩria Kiserian. Tuambiane ukweli. Let us talk. If we are to restore moto wa madhabahu, lazima tuambiane. Lazima tuambiane. Ni wapi kuna watu wanachukiana kama huku? Na sisemi Kiserian Church. Na si PCEA tu. Enda ACK, enda wapi? Ginya kwa Korino. Ni wapi? You see the church. Wakati ambapo manabii walikuwa wanasimama kanisani unasikia raini nĩ kiria, raini nĩ kiria, raini nĩ kiria. Ũmũthĩ ũyũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maihũrĩte kanitha, no rikiki, no rikiki, no rikiki. Juu wewe uko hapo ni unaenda Ngai oke, unatamani Mungu atembee, lakini unajua kuna miungu na wewe ndio unatuhubiria. Wewe ndio unajua mambo ambayo unafanya na unataka roho ashuke. Sikatai, anaweza shuka juu yeye ni roho. Lakini if any one of you desires to restore the Pentecost fire, lazima uamue. Uchunguze ni baadhi ya mambo gani ambayo, you see, moto hauwezi ukawaka kama umeweka kuni ambayo haijakauka. Hey! Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkĩra ngũ cia mũcene ukubali ya kwamba na usikubali, huwezi ukaeka kuni ya chuki ufikirie ya kwamba moto utawaka. Hakuna, haitawaka. Ũrĩonaga ndogo andũ maratoga gũkũ ta rĩrĩ ta ngari cia ndithũrũ, gĩtogo gĩkaima pu pu. Akristiano maraima ndogo tu, mnatoa tu moshi moshi, jukuni ni beach hazijakauka ama zimenyeshewa. Hey! Utakuwa unapata watu katika nyumba ya Bwana hakuna moto, hakuna. Wakati kuna moto, listen to this. Mahali ambapo kuna moto, nyoka anaweza karibia. Paulo alipofika ni Malta, akinya Malta re metirie ngũ makie mwaki, lakini kukawa na nyoka. Nyoka haingekaa sababu kulikuwa na moto. Sio moto tu moto, lakini baadhi na kubaliana kulikuwa na moto wa roho. Paulo alikuwa si mtu wa kawaida, alikuwa na moto wa roho. Nyoka ĩrarũgamĩrĩra kĩ? Shaitani na maroho moru matingĩakuhĩrĩirie Paulo tondũ oimaga mwaki. Reinhard Bonnke alikuwa anasema ya kwamba kuna kitabu nilikuwa nimesoma ya Reinhard Bonnke, alikuwa anasema Mkristo ambaye ako na roho, ako na moto ndani yake, huyu Mkristo hawezi akakaribiwa na shetani. No ri shaitani aroka handũ ha mwaki ũngĩingata nyoka. You know, we are lukewarm. Unataka kuwa Mkristo na unataka mambo ya dunia. Hallelujah. Sunday utavaa vizuri sana, lakini hey, wacha nikupate Friday gakuoneka nginya woi Ngai wa matu-inĩ woi, na unataka, you are lukewarm. Nĩ kaba ũhiũhe. Lakini hii wiki tunaambiana ukweli, hakuna gũtirĩ kũhora, hakuna kudidimia. Lazima tuwake moto wa roho. Mahali ambapo kuna waka moto, shetani hawezi akapata nafasi. Haleluya. Hizi hakuna pepo itakukalia kama unawaka moto. Hey! Hautakuwa mtu wa maombi na unawaka moto. Hauko kwa dhambi na umejitakasa. Unafunga na kuomba. Uniambia ya kwamba kuna pepo itakukalia. Hakuna. Watakuwa na kujaribu, wanasikia huu ni moto wa kuotea. Si ukuwe mtu wa moto wa kuotewa mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to God. We are restoring, lakini lazima tuulizane nini hii ilizima moto.
Haleluya. Moto wako labda ulizimwa na mtu akakuja akakwambia wewe hautoshi boga, you cannot end up to anything. But today I came with a message of hope, nikwambia ya kwamba moto unawaka. Moto unawaka. Ndiramenya mbai rũciũ ũke mũgũkorwo mũgĩakana. Thaa ici no ndĩrona ũrĩa mũraruruma o kahora. He mũini wainaga atĩrĩ, kaĩ watuĩkire ta ngari ya ndithũrũ. Iyo hamjui. Ndĩ rĩu mũtikĩũĩ. Hizi ya diesel kaa kabla ichome igurume PK. Zinachukuanga time. Hallelujah. Lazima tulizane. Juu Roho anasema I want to restore. Lazima we restore Pentecost fire. Nini hii ilizima moto? Hallelujah. Nini hii ilizima moto? Gĩko kĩiga nyũngũ ya mwana wene rĩ, no yehoragia mwaki. Ũguo nĩ kuga mwaki wa roho gũkũ he kĩrĩa gĩkĩte atĩa? If you read the book of nĩ haha tũtho Mika mũgwanja. Mika mũgwanja maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, kanitha rĩ, I think from verse 2, 3, 4, 5 inasema ya kwamba kanisa kumejaa nini? Envy, ũitangĩki wa thakame ta mau maũndũ marĩa tũrona, ũiru, rũmena, njuko, andũ gwenjanĩra marima mariku, unataka kunimaliza tu bure usinione hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtu anaongea maneno ya kukumaliza. Hizo vitu ndio zinafanya moto wa roho ufanye nini? Uzime. Hallelujah. Hallelujah. Unaona praise and worship wanajitolea, kwaya wanajitolea, lakini kuna mtu anataka kuzima hiyo moto. Anataka na anajitolea sana. Unasikia maneno ambayo, thank you. Hebu sikia, the faithful have been swept from the land, not one upright person remains. Everyone lies in wait. Sikia, ati andũ gũkũ kanitha marakoma ũguo ta thigari. Nĩwonaga ũrĩa thigari cikomaga ũguo na mĩcinga cietereire, yani unagojewa, lying in wait to shed blood. They hunt each other with nets. Sikia, na ni kanisani. Yani watu wanarusha tu wapo, wanarusha tu net, anataka tu akunase akumalize. Hebu enda the next verse. Both hands are skilled in doing evil. Sikia, the rulers demand gifts. The judge accept bribes. The powerful dictate what they desire. They all conspire together. Hebu endelea tusikie hapo pengine wanasema nini? Ati yule ambaye ni mwaminifu kati yao, he's like a briar. The most upright, worse than a thorn hedge. The day God visits you has come. The day your watchmen sound the alarm. Now is the time of your confusion. Hebu enda hapo tena mbele. Do not, sikia, do not trust a neighbor. Put no confidence in a friend. Even with the woman who lies in your embrace, guard the words of your lips. Na ni kanisani. Te nginya ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ, na nowe mũthuri egũkomerwo gĩthũri hau no eranagĩra taito. Ha? Hutagi ũguo. It is the word of God. Unajua hamtasema ati Patrick alikuwa anaongea maneno gani? Sini, hata I love that, na huyo technician wenu aongezewe mshahara. He's doing a good job. Sikia, ati usitrust neighbor. Eh? Unaambiwa put no confidence in her. Even with the woman. Unasikia Biblia inasema even with the juu Mungu alikuwa anajua kama kuna kitu vulnerable kwa mwanamke ni mwanaume. Okoithwo gatagate ka mbiroiro na tomotomo. Ukiwekwa hapo hata ukuwa umeokoka aje, ũkwĩranĩra taito na mĩatũ. Lakini unasikia inafika mahali wakati wa Mika anasema ya kwamba hata kwa huyo mwanamke ambao unapenda unalalanga mumekubatiana, nyihanyihia gaka. Be careful, guard the words of your lips, because you cannot trust anyone. Imefika mahali hadi kanisani you cannot trust. Mtu anakupigia simu na anakutega. Hello, APK.
Rĩu rĩ, ũrona mũtungatĩri atĩa? Nawe tondũ wĩ kĩrimũ rĩ, ũcio rĩ, ekĩrwo ndagũconga. Kumbe akĩrĩte igue no igua. Akĩrĩte loud speaker. Ũkeyanĩka. Hallelujah. Inyuĩ kanitha, maũndũ marĩa marahoria mwaki wa roho. Unadanganywa na kimuti, I love you, I love you. Ndũmĩra rĩrĩ sandi diuni. Nayo gakĩgambia o thuti ya Ngai karagaca. Pocho pocho. Chwa. Ũgagĩtũma. He ũngĩ ũrathire gũtũma aratũma status. Network ĩracoka ĩrora. Koguo ndũngĩmwĩra atharie. Unajua kuna baadhi ya mambo roho anaangalia anashindwa. Sasa huku, alafu unaona Sunday. Kwetu kuna mama alifanya hivyo. Kumbe huyu mama na kwetu nina huku Talidue kuna huko. Huyo mama akawa kwa hiyo biashara PK. Si unajua kwetu Talidue kuna kuumiana yake lea warufaga. Mwenye alikuwa anatumia mzungu akamgeu. Sijui ni nini walikosania. Na kwaya rwimbo ndirakwira mũndũrũme ũcio arutaga rwĩmbo kwaya-inĩ ũguo besi besi araina nyika tutietekagia. He thenema chai, wacha tupewe chai. And I was like, Jesus Christ, wewe dada, wewe mambo ambayo inafanya moto wa roho ufanye nini? Uzime moto. Ukisikia inafika mahali hapa ni kumaanisha kwamba things are not right. Things are not okay. Hallelujah. And we have grieved the Holy Spirit. Na let me tell you, mahala ambapo roho anaweza tembea ni mahala pana utakatifu. Na sisi mhubiri akikuja hubiri venye ninahubiri injili ya kutubu na utakatifu, mnasema anabo. Mnataka mwenye atakuja hapa na theatrics. Naona mkibebwa na konokono. Naona mkiinuliwa. Hiyo mtaenda mkisema, wow, what a powerful preacher. You see, wakati utajazwa na roho, wakati utajazwa, you will draw near to God. Na utakapokaribia katika uwepo wa Bwana, you will be able to see your sins. Acha niseme na Kikuyu. Waihũrio na roho rĩ, ũrĩkuhagĩrĩria Ngai, ũkagoca na mana roho, ũkahoya na mana roho. Wakuhĩrĩria ũkona mehia maku, ũkanji kwĩra Mwathani, ũkagata Isaia atĩrĩrĩ, I am a man of unclean lips. I live among people who are sinners. Who am I? Oi, I will surely die because I have seen the King of Kings. No mũthĩ ũyũ gĩathĩ nĩ gĩtanwo PK marũgame nakĩo haha mbere. Mũndũ aroka ũguo na ndeharĩirie na ndaramaka. No kaigua akiuga nĩkĩ ũmũthĩ mekĩrire nyamũ ĩyo maĩ. Leo PK mumeharibu maneno. Mbona leo mumeweka maji, kwani hatutoi sadaka? Mahunjia ma maũndũ ma andũ maiguaga. Na mũthondeke ũiguaga elder wake ta gwitũ ndini kũnoma. Ũiguaga maiga, hey, elder, rada si safi. Mbona hiyo tei? Hey, kuna venye kwani mumeibatiza nini? Gĩathĩ gĩgĩtanwo haha rĩ. Ũthingu wa mwĩrĩ. Agaikara thĩ ũguo. No nĩ aramenya ndaragĩria neighbor. No ũcambanagia. Gĩcambanio gĩa gatanga. Gĩcambanio. Nona ng'ania ombĩtwo nĩ ng'ania. Nona pamu icio enacio. Ndĩrona wĩna pamu thaka mũno we. Ta no one mũndũ ũkũigua ũru atĩ tondũ ena pamu njega. Cikĩrĩ nduka-inĩ na ndakũhoera Ngai akũhe. No waigua ũru ũthiĩ ũgũre mũcindane igakũgonyorania bara.
Kuna mambo mengi sana inafanya moto uzime na imefanya moto uzime. Maũndũ ma kũmenyera Ngai, kũmenyera Ngai. Tumemzoea Mungu. Tumemzoea Mungu kwa nini? Kwa nini tumemzoea Mungu? Unajua mbinguni hakutakuwa na kitabu ya Presbyterians. Mau mabuku tũihũragia twĩna mũhunjia moka gũcekwo nĩ moderator. Mau tũkamatiga gũkũ. Karumbeta kahuhwo, boni gũtirĩ ibuku rĩa gũkũ thĩ rĩkambata. Igũrũ kwĩna rekondi ciakuo. Na igũrũ nĩ arĩa moĩ gatũrũme na arĩa meimire makĩregana na mwĩrĩ, acio nĩo magaingĩra mũciĩ ũcio wa matu-inĩ. No we you are fighting ũingĩre ibuku-inĩ rĩa communicant. Niĩ ndĩ full member. Tũtirarega nĩ wega, no nĩ ũgathikwo wega, ona maũndũ maku mũtungatĩri ndagatĩra. But are you written in the book of life? Johana akĩguũrĩrio akĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ narĩo ibuku rĩu rĩandĩkĩtwo marĩtwa ma arĩa matoririe. We nĩ ũgatarwo arĩa matoririe no kĩima. Njĩra ĩno igũrũ ĩragwo nĩ njeke kwenda, nĩ njeke kwenda mũndũ mũceke. Haleluya. No ti gũkiuga niĩ ndiraiganĩra. Mũtikarehe kĩũndũ kĩu mũrenda kũrehe. We no ũgũgĩthiĩ igũrũ. Ndĩrathiĩ biũ. Why? The fear of God imeenda wapi katika nyumba ya Bwana? The fear of God. Tuko kanisa moja na unaweza pata elder na elder mwingine hawezi ongereshana. Nĩ gũcambania tondũ tũrorete rĩu ithurano. He gati arenda. Rĩu nĩ kũhũra ũrĩa ũngĩ. Huyu hata alinunua nduthi na tukifanya mahesabu haingiani. In church. Na nĩ tũrenda atĩrĩrĩ, twĩre Mwathani roho acere. Acere atĩa? Acere atĩa? Hĩndĩ ĩmwe Ngai erire ciana cia Isiraeli, Musa akĩrwo thiĩ ũmere ũũ, tondũ nĩ ngũcera kambĩ-inĩ yao, mũndũ agĩthiĩ bata ndagathiĩ bata kambĩ-inĩ ĩrĩa marĩ, ndigoke nginyange gĩko kĩao. God is holy. No ithuĩ rĩ, tũreka atĩa gũkũ? Na mũndũ nĩ mũbatithie, mtu amebatizwa, amewekelewa mikono, mtu ambaye ni mtu Mkristo, lakini baadhi ya mambo ambayo tunafanya hapa, tunaenda hadi kwa Wachina waganga. Hatuwezi amini maombi. Roho atatembea aje? Roho atatembea aje? If the Holy Spirit was to walk, tutapata intercessors hapa wakiomba asubuhi na mapema, calling upon the presence of God. Hallelujah. Lakini sasa kuna baadhi ya mambo ambayo imefanya moto uzime. Praise be to God. And we are going to ask ourselves later on, hii moto itaakishwaje? Praise be to God. Niliwaambia we are in a foundation. Hallelujah. Sijaienda mahali nikaambiwa nahubiri siku tatu. Ni kumaanisha wewe umepewa nafasi, fundisha watu. Na mimi ni mwalimu na Roho ndiye mwalimu wangu. Nitamwambia Roho nataka niwaambie nini. I'll just try as much as I can to surrender to his will. Pentecost week, it is part of our liturgical event in the Christian calendar. Inakuanga ni part. Pentecost week. If we go back in Exodus, Leviticus, we read about Pentecost. Si ndio? Na Pentecost, Yesu in the book of Acts chapter number 2, utakuja kuona how wanafunzi wa Yesu walijazwa na Roho, si ndio? Hiyo yote nitawafundisha baadaye. But when you speak about Pentecost, lazima ufikirie about the Holy Spirit. Na Roho Mtakatifu ni topic ambayo kanisa mingi, hata nyinyi ni wa maana sana. Mimi kwetu Dandora, ukweli, hata kwetu Dandora sijaifundisha mambo ya Roho Mtakatifu. I only teach that in catechism during the topic we call Trinity. Na ni ile kuonge juu nasemanga katika imani ya mitume na muamini Roho Mtakatifu. Ushaijiuliza huyu Roho Mtakatifu ni nani? It is one person in the Godhead, the Trinity, God the Father, the Son and the Holy Spirit. Na tunapoongea mambo ya Roho, tutajua function za Roho Mtakatifu, si ndio? The things that invite the Holy Spirit and the things that we ought to know, tutajua. Hallelujah. When we speak of fanning into flame, nĩ ta mwaki wakĩtio, rĩu ũrenda ũhurute, ũhurutĩrwo. Hallelujah. Nĩ kũrĩ na kamwaki kanini ge thĩinĩ waku, na kau nĩko tũrenda kũhurutĩra. In this meeting tunataka kuchochea. Ni arĩa mararagia mwaki na gĩcinga. Unajua nyinyi ni Gen Z hamujui. Ithuĩ twaimbĩkaga mwaki ũguo gũtirĩ gĩbiriti. Rũcinĩ wokĩra ũrute gĩcinga ũguo. Ũgambie Nĩ gĩkorwo nĩ kĩrĩa gĩa gũcarĩka ta gĩa gũcarĩkagĩra ũthiũ. We are here. Titohorie gacinga ka mũndũ, lakini tuko hapa tuchochee. Unaona haka kamoto kadogo nasikia hiyo, tutaichochea hadi iwake. By Sunday itakuwa inawaka, itakuwa imewaka. Kama ni kuni ziko bichi na ziko na maji, tutaichochea hadi moshi iishe. Muturire waku ndũrĩkoragwo wĩ no ndogo theri. From today, in the name of Jesus, by the time tunamaliza on Friday, hiyo huduma yako itakuwa inatoa moto. In the name of Jesus. Kuna watu hapa watakuwa wanaomba, watu wanashangaa. Kuna watu wataimba. You not just sing, you will worship. You will invite the Holy Spirit, the heavens down. Because the Bible says God is enthroned upon the praises of his people. Mungu ataangalia na aseme hapa lazima nishuke. Juu akiangalia naona watu ambao wamechochea moto wa roho ndani yao. Come on. Why? Lazima tutajiuliza tutachochea aje? Tondu tutikuhuha. Lazima tujiulize tutachochea? Yes, fanning into flame the gift. Ebu sikiza hapo, the gift. You see, once you got born again, wakati uliokoka, kuna ile karama ya roho ulipokea. Ebu sikia, nataka niwatajie karama kadhaa ndio ujiangalie. If you read in the book of Romans 12, Romans 12, kuna baadhi ya karama za Roho Mtakatifu. Na muelewe hii ni masomo. Kesho ukuje na notebook. Kanogere muciari. Woka utari nĩngakwĩra ũgĩre kĩ. It's good you come in with a notebook and note some of these things. You know, some of the gifts that are mentioned in Romans 12, kuna the gift of giving. It is a gift of the Holy Spirit. The gift of giving. Kuna watu Mungu amewapa karama, and you can only do this by the Holy Spirit. Kama huna Roho Mtakatifu, you cannot obey the voice of God. Na nitawaonyesha how. If you do your research, utapata kuna watu ambao Mungu amewapatia nafasi, hata ametuwekea, utazisoma. If it is to encourage or exhortation, giving encouragement. If it is giving, give generously. If it is to lead, leadership. Kuna watu hapa Mungu amewapatia gift ya leadership by the power of the Holy Ghost. Wewe umechaguliwa kiongozi deacon, mwingine amechaguliwa elder, mwingine amechaguliwa kiongozi wa kikundi fulani. Hallelujah. You can only do that through the anointing that you get through the Holy Spirit. The Holy Spirit anawekanga mafuta. Hiyo mafuta ndio inawaka, unaongoza kwa kadri na mapenzi ya Mungu. Hauongozi tu uongoze, unaongoza kadri na mapenzi. So the gift of leadership comes from the Holy Spirit. Hallelujah. Na kuna watu hapa Mungu amekuwa anakunenea usimame MCA, unakataa. Hiyo ni mafuta ya Mungu. Na usiku, by Sunday ukuwe umeambia Mungu you want clarification. Hallelujah. The gift of giving, leading, do it diligently. Kuna the gift of prophecy. Maybe you can go to the next verse. Verse. If it is the gift of prophecy, mercy, teaching, what I'm doing now, I'm doing by the grace of the Holy Spirit. It is a special anointing Mungu amenipatia ya kufundisha. Hallelujah. Ili tuweze kuelewa Roho Mtakatifu unapopokea. Ne? Nĩkĩ gĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie? Nini hii ulipokea wakati uliwekelewa mikono na wazee? Ni nini hii ulipokea? Praise be to God. Kuna watu wanapokea neema tofauti. Hallelujah. Kuna neema pia ya mercy, the gift of mercy. Hallelujah. Then kuna the gift of prophecy. And you prophesy in accordance with your faith. Sikia. Roho unapopokea roho, manifestation ya Mungu kwa kanisa, the Bible says the book of Corinthians, we are members of one body but different functions. Ni kumaanisha kwamba roho anaweza kuja juu yako ucheze keyboard, roho ashuke Boni ama my brother mwenye alikuwa anacheza pale. Roho anaweza shuka juu yako. Praise be to God.
Through that special anointing, mahala ambapo Mungu amekufanya nini? Amekuweka. Hallelujah. Nĩ ciacenjia. Kaĩ gwathiĩ atĩa? He andũ ahutia. Ti ũrĩa ciuma. Hallelujah. Ĩni. Kana nĩ ĩrakũ affect ũndũ? Ĩyo nĩ anointing. Kana nĩ ĩrathũkia kamera? Nĩ ũguo. Aya kwanja marenda maigue ndiĩ. Nĩgetha twakũhoera anointing wagĩa anointing ndiĩ ũthondeke ũtukũ. No ti kũhoreria rĩrĩa ndĩrathiĩ na mbere. Ndingĩtĩkĩra. Tuko pamoja? Mnashika kitu? Ebu tuende in the book of 1 Corinthians 12, 7 to 10. There is also the gift of administration. Nataka muone wakati unapokea Roho, once you receive the Holy Spirit, there are so many things that manifest. Now, about the gifts of the Spirit, brothers and sisters, I do not want you to be uninformed. Unajua, wengine hata tuko na shida juu hatukuwa tunajua. Kama huna information, hauwezi ukafanya nini? Mũndũ ũtoĩ nĩ oĩ. Kama hujui, hujui. Na maandiko inasema ya kwamba I do not want you to be uninformed. Next. Teaching ni mzuri. When you are pagans, you were influenced and led astray by mute idols. Wakati mtu anatembea katika mwili, anaongozwa na nini? Anakuwa influenced and led astray by mute idols, idolatry, si ndio? Na idolatry, if you read in the book of Colossians 3:5, inasemanga ya kwamba things to be equated with idolatry. Hebu tuende Colossians 3:5. Unajua ni vizuri msome. Eh? Sikia hii. Put to death whatever belongs to your earthly nature. Maana mo maũndũ marĩa mahoragia kĩ? Mwaki wa roho. Hallelujah. Sexual immorality. Maana maũndũ ta marĩkũ? Waganu. Na Ngai ndakwa gũtirĩ kĩndũ gĩthũkagia ta waganu. Roho ndangĩcerwo na mũngĩtinda. Ona mũngĩtemenga. You remember the case of Elijah? You remember the case of Elijah and the prophets of Baal? Maandiko inasema they mutilated their body. Walikuwa wanajikatakata. Wanaita miungu yao haiwezi ikashuka. Because they were worshiping mute idols. Hebu sikia hii sexual immorality. Kama uko hapa na unataka roho akutumie na atembee na wewe, tiga waganu. Ndakwĩra in love. Tiga kĩ? Iyo naona ndĩ mwega atĩa na njoke ngwĩre wega atĩa, menya you either choose me or the Holy Spirit. Roho harĩa atarendwo ndaikaraga. Where the Holy Spirit is not welcomed, hawezi akang'ang'ania. Hawezi. Hawezi. Hallelujah. Impurity, lust, evil desires and greed. Which is, hebu soma hiyo, which is, kwani hamusomi? Which is idolatry. Idolatry, si umesikia ya kwamba influenced by mute idols, idolatry, na idolatry ni dhambi inalinganishwa na nona kĩũndũ kĩu ũregaga gũtiga nĩ idol worship. Kĩu gĩ sponsor ũregete gũtiga. No kũigaga Nairobi nĩ akũgũrĩire mburoti. Thiĩ ũmĩendie. Na akũrio mwĩre mũndũ ekũhotha kanitha. Gũtirĩ kĩndũ gĩcokagio. Na nĩ ndĩrahonokire na indo ciothe nĩ cia Ngai. Listen. Atijua anakuambia atakununulia gari. Anakuambia atafanya uchaguliwe deacon. Kwani yeye ndiye Roho Mtakatifu? Idol worship. Hallelujah. Kũrĩ andũ maremagwo nĩ gũtungata Ngai nginya nĩ ũndũ wa ũrĩa matariĩ. Sini inyuĩ ndathekagia ngamwĩra ũkona mũndũ araigua maithori maimĩte no ndangĩrĩra. Nĩ makeup rĩ ararĩra ũũ. Na hĩndĩ ĩyo maithori marahũra haha ta gĩthima. Roho nĩ amũharũrũkĩire. Oh! Oh, Holy Ghost. Nginya thigino ndangĩgirio ũũ. Nĩ ũũ.
Kuna baadhi ya mambo inafanya you miss an encounter with the divine because of how you feel. Kũrĩ andũ haha nĩ atongu mũno. Rĩu niĩ ngũturia maru atĩa niĩ Ngai? Oh my Jesus. Rĩu marĩ. Oh, hallelujah. Hey, do they use a vacuum cleaner here? Oh, na roho nĩ arakwĩra nyenyekea sasa. Surrender. Go on your knees now. Call upon the name of the Lord. Na wewe hau. Rĩu mani Ngai. Mũndũ nĩ ũndũ ũrĩa ena koroni ya goro rĩ, ndangĩhakĩte magoro, ndangĩrũgĩra Ngai, ndangĩoya moko ũguo, ndangĩrĩrĩra Ngai. You know what is limiting you? Nĩkĩ kĩu kĩrahoria mwaki? Nĩ pride. Pride. Ndũngĩnyiha. Hallelujah. Praise be to God. Kũrĩ angĩ monaga hinya wao, influence yao, connection ciao, wanasahau ya kwamba God is supreme. God is all powerful. Yeye ndiye akona haki ya kila jambo. Hallelujah. Maũndũ macio mothe tũragweta rĩ, it is equated with idolatry. Jiulize, can the Holy Spirit come amidst a people who are worshiping idols? Can he? Hawezi akashuka. But we have come that we may restore Pentecost fire. Being restored ni kumaanisha kwamba hey, lazima kuna baadhi ya mambo tutasema away na tuambie Roho tawala sasa. Listen, 1 Corinthians 12, another gift is administration. Turudi tu kwa maandiko ndugu yangu. Sasa wachana na posta. Hallelujah. Siku moja si Mungu kwa hii evangelist hapo mbele aongeze R. Si yeye ndiye aliumba kila kitu. Unaona pale kwa EV aweke capital R. Siyafanye. Siyafanye. Lakini na mimi lazima nijipange vizuri. Nikubali Roho anitumie. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wanatumagwa mahali wanasema sitaenda, hakuna pesa. Huyo hajaitwa. Hallelujah. Listen. 1 Corinthians 12, alafu tutafungia hapo, then we will be able to continue tomorrow. Sikia hii. Twende hapo 1 Corinthians 12. The gift of administration. The gift, 1 Corinthians 12. The discerning of the Spirit. The gift of faith. Haya, vizuri umeleta. Continue. Now about the gift of the Spirit, brothers and sisters, I do not want you to be uninformed. To be uninformed. Next. You know that when you are pagans, and the next year tuko tumesoma. Therefore, I want you to know that no one who is speaking by the Spirit of God says, Jesus be cursed. And no one can say Jesus is Lord except by the Holy Spirit. You cannot be able to testify of God, of the blesser, of the Savior without the Holy Spirit. Because we testify by the Spirit who is in us. Mũndũ aragia maũndũ maringaine na roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. If you read in the book of Ephesians chapter number 2, right here, usiproject hiyo, waandike waende wafanye homework. Ephesians 2, maandiko inasema wakati ulikuwa umeokoka ulikuwa unatawaliwa na roho wa baba yenu ambaye ni mtawala wa anga na ndiye shetani, baba wa maovu. Ni kumaanisha kwamba roho aliye ndani ya wale ambao hawajaokoka anatestify mambo ya watu wasiookoka. Hey? But if you are in the Holy Ghost fire, you testify about the kingdom of God. You testify of the goodness of the Lord. Listen to this. This is so sweet. Therefore, and the next, verse 4. There are different kinds of gifts, but the same Spirit distributes them. Mutikaiguanagĩre ũiru. Roho akishuka mahala hapa, kusikuwe na wivu. Ukiona huyu anatumiwa na Mungu, shukuru na useme it is by the same Spirit. Roho ũrĩa ũragũteithia gũthambia gũkũ, noguo roho ũrĩa ũrandeithia kũhunjia. Na ndirĩ wa bata gũgũkĩra atĩ tondũ nĩ kũhunjia ndĩrahunjia, nawe nĩ gũthambia ũthambagia. Nyita kau. Hakuna the spirit of excellence itakuja juu ya kwaya ipite praise and worship. Nyinyi wote, it is by the same Spirit who distributes them.
Na Mungu anakupa karama ya roho na mafuta kulingana na ability ambayo amekupa. Elder wamuona, the Holy Spirit has distributed eldership to him. Are we together? Hallelujah! Ukiona huyo praise and worship ni roho. The Spirit, the Holy Ghost ndio ako juu yako. Na usione ati juu wewe unaibanga, ati tunakupeanga mic tuongoze uone wengine hawajaokoka. Kuna msichana alikuja huko kwetu, akakuja our presbytery akaniambia, "Pato, mimi naumia." Kwa nini? The coordinator wa praise and worship amekuja akaniambia sinanga sauti. Nikamwambia kwanza achana na praise and worship. Tukaomba. Juzi ndiye alikuwa ananiambia wananiita nirudi. Nikamuuliza, kwani umepokea sauti tena? Let me tell you, uwe backup, you are operating under the same spirit. Holy Ghost. Lakini kama uko na roho tofauti tutajua. Juu mtaleta competition hapa. Kila mtu anataka kuongoza. Si mkae chini mjue kesho wewe ndio utaongoza na nyimbo zenye utaongoza ni hizi tutakubaka. Na uli ukoraga praise and worship kana choir kana district ni twathi kuinithia. Mundu wothe arenda kuinithia. Tugatiga mothe. Uria ũngĩ akaigua werera rwake. Muthuri wakwa nyendete. Rĩngĩ nĩ kũhĩtani marahĩtaniri. Tuko pamoja. By the same Spirit we receive the anointing to serve the same grace by the same Holy Spirit. Hallelujah. Hii injili naona nikipeleka Amerika, hii tu. The name of Jesus. Niliambia watu niko na passport. Kitu imebaki ni mahali pa kwenda. Na nitapeleka nini? Si ni injili? Mi si diplomat, mi ni ambassador of the kingdom of God. By the same Spirit, by the same grace yenye ninahubiri nayo hapa, ndio the same grace itanipeleka majuu, niende niwahubirie na kizungu. Wewe jitabirie mambo makubwa. Hata kushinda ukisema Kiserian wananitabua. Kuja kwetu Dandora ujione sasa, ujioni mahali. Sijui utaleta praise and worship lini kwetu tukiwa na worship experience. Nitahakikisha Boni ukumbuke. Si wewe ndio coordinator. Na tuseme hivi kujigamba. Tuseme by the same, muhakikishe mmeconnect na Boni tukiwa na praise and worship. Kwani nyinyi ni matajiri? Si mnaweza jilipia basi mkuje. Mkuje tukiwa na praise and worship, you benchmark. Hallelujah. Nigetha mugie na maguta maingaingĩ. You learn. O ũguo mũratungata the same grace. Hallelujah. Kwa hivyo usijione wewe ni wa maana kushinda mwingine. Tulia. Mungu akutumie. Hallelujah. Tumia Mungu afanye nini? Hata ukuwe na sauti, let me tell you, kuri mundu ũngĩina na gĩthauti o ũguo ĩ, no kĩna anointing. Mũtikore ng'ang'a haha. Ninasema Bwana nakupenda. Ninasema nakupenda. Baba yangu ulinitoa shimo la tewa. Walidhani nitakufa. Lakini jamaa anaenda hadi Seattle kuiba hiyo. Wewe na sauti yako nyololo ambayo haina anointing, Kiserian. Sema ndani ya isha uli masaibi. Hallelujah. Haya. Let me tell you. Do you see hata ile mambo madogo sana tunafanya kwa boma? Do you know you need anointing? Unaona ukipika, upike with love and anointing. Utasikia watu wanasema, "Ai, this food is sweet. This food is." Kũrĩ andũ mainaga na ndarama roho akaharũrũka. Kũrĩ andũ mokaga makaina na skills roho ndangĩũka. Tondũ roho aigaga, "I desire true worshipers who worship in truth and in spirit." Hebu enda kwa verse 5 ndio nifunge sasa tumalize tuende kesho tukuje. There are different kind of service but the same Lord. Different kind of service. Unaona mwenye nikiateka hapa The same Lord. Unaona elder? The same Lord. Unaona kila mtu hapa? The same? The same? Ebu, tuende the next thing. Different kind of workings, but in all of them and in everyone, the same God at work. Na kwa nini unaona ni kama ulikuja na Mungu wako? Kwa nini unaona kama power and authority? Situambiane ukweli. Ati pato uko na ba, ni basi jajangori. Wacheni tuambiwe, tufundishwe. Hii mambo ya kukujanga Sunday tu mhubiri akuje mwenye ako kwa program, ahubiri chenye ako nayo. Hii ni mzuri sana. Hii parokia mtagrow sana. Hii inafanyanga watu wafanye nini? Rũciũ ũgathondekera microphone njega. Umenye video icio ndĩratũma nginya America. Rĩu ũngĩcoka yambie maũndũ maya rĩ. Upako katika jina la Yesu. Teresa akĩgũre mahiga. Twende verse 7 ndio tumalize hii maneno. Next. Haya, now to each the manifestation of the Spirit is given for the common good. Common. Common ni kumaanisha for the benefit of everybody. Si ndio? Either church, school, youth, wapi, for the common good. Next inasema aje? Haya. To one is given a spirit of wisdom, to another a message of knowledge. Sikia. By the means of the same. Kumaanisha the church in Corinth walikuwa wanaambiwa mwenye anatabiri na mwenye anaongea word of knowledge ni the same. Unajua word of knowledge ni ile unaweza kuwa na roho ya kujua. Kama saa hii kuna mtu hapa anaweza kuwa na word of knowledge, akiniangalia anajua mambo yangu. Do you know that? Do you know that? Kuna mwingine ako na wisdom. Wisdom ati ukienda kwa PK anakaa Solomon in the Bible. Wisdom. Wisdom. Kuna wengine hapa ndoto ukiota kitu lazima itafanyika. Kama juzi, I remember, I think February, niliota babangu kama amekufa through accident. Ngiukira ndi mumaku muno, ngĩinainaga, ngĩhoya, ngĩregana. Guess what? No ni February. First of May. First of May, ucio baba agĩa na accident. No rĩu ndakuire, no nĩinĩkire ihĩndĩ rĩrĩ. Ilikuwa mauti. Mungu akanionyesha through dream. Si ndio? Kuna wengine hapa mko na the gift of vision. Tomorrow we are going to look at that. Joel alisema, in the latter days I will pour out my spirit, young men will see visions. Hallelujah. Si huyu Mungu ni mwaminifu. Hebu tuende verse 9. Nataka tuangalie gifts zenye Roho huwa anapatiana. In another faith by the same Spirit, to another the gift of healing by that same Spirit. Siku hizi tunapatanga mtu akiwa na gift of healing, tunataka sana kusema yeye ndiye ako na upako kushinda wengi. Kuna watu hapa wanaweza ombea watu wapone. Do you know that? Na hata huwezi jua, lakini anaweza kuwekelea mkono upo. Wengine the gift of working miracles, wengine, the gifts in are so many. Miracles, prophecy, tongues, word of wisdom, si ndio? But the same holy. But kwa nini hizi vitu they are not present in our churches? Kwa nini? Kwa nini? Nĩ twahoririe mwaki wa Roho. Twahoririe mwaki wa Roho. When we speak now of God speaking to PCEA Kiserian Parish, Mungu anatamani ya kwamba tuchochee, fan into flame the gift in you. Ni kumaanisha kuna chenye ulipokea kupitia huyu Roho wakati uliokoka, lakini ikazima. Na tutaangalia kesho kwa kina na tuweze kuangalia biblical texts Zenye zinatufundisha ni kwa nini moto huzimika. Praise be to God. But that is our theme. In 2 Timothy 1:6, Paul reminding Timothy, I came to remind us that we must now fan into flame the gift of the Holy Spirit in us. If you read in Ephesians 4:11-12, different gifts by the same Spirit. Some evangelists, pastors, others have been called to be teachers. God continues to say, He has not given us the spirit of fear or timidity. Ametupatia roho wa ujasiri. Hallelujah. Na tuweze kushinda dhambi. Hauwezi ukashinda dhambi. Hauwezi ukashinda kama hutaelewa. Na kesho tutaweza kuendelea from there. Today we were looking at the theme. Tuweze to lay a foundation, then tomorrow we continue. Hallelujah. Wakati wanasema mwalimu kesho wafike mapema, tuanze mapema. In the name of Jesus. Hallelujah. And now, nataka tusimame. Unajua tulikuwa tunaanza mkutano leo. Kila mtu asimame kwa miguu yake. This will be a series teaching. Tutamaliza Sunday. Na I want to trust na tuombe ya kwamba by Sunday kuna watu hata watajazwa na Roho. Hallelujah. Na kujazwa na Roho si kuongea tu na ndimi. Kuna watu watajielewa kiroho wao ni akina nani. In the kingdom, where do they belong? Hallelujah. And now, mchungaji aliniambia mimi ndio nitafungua huu mkutano na nimefungua. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit, I declare the Pentecost week in PCEA Kiserian Parish officially open in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunaomba Roho wako Mtakatifu ashuke katika maisha yetu kama Wakristo. Tunaomba Bwana utembee, Roho wako atembee, tunenee na kuwe pamoja nasi. Lord, as we continue to continue how we pray, na tunaomba Mungu wetu na Baba yetu, ufunuo wako utujae. Tunapolala utujaze. Katika kazi zetu utujaze. Let us understand who you are, the person of the Holy Spirit. Tunapoenda nyumbani Bwana, tunataka utujaze. Tuthi tugiciragia ũhoro wa Roho Mũtheru na tumenye atĩ we Ngai ndwaragia maheni na wĩ Ngai wa ma. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Mwana Mũtheru twahoya na ningĩ twetĩkia. Tomorrow tunaweza keti, we are going to look at the person of the Holy Spirit. Sisi leo tumeangalia ile kitu inafanya roho atoroke.